Ndugu zangu Waislamu, ibada ya ilmu ni ibada iliyosahauliwa na wengi katika sisi. Wengi tunafanya ibada kwa kubabaisha na kubahatisha. Wengi hatuna uhakika wa ibada zetu kwamba zitakubaliwa au hazikubaliwi, kwa sababu tunafanya kwa kubahatisha, hatufanyi kwa ilmu na yaqeen. Kwa ni ibada imesahauliwa, ibada ya ilmu. Tunaona ibada ya ilmu ni ya watoto, hakadha hivi hivi tunavyoona. Kila mtu mzima, kila mwenye mtoto anaona mtoto ampeleke madrasa, yeye mwenyewe abaki hivyo hivyo bila kusoma, bila ilmu. Yeye atafanya ibada bila ya ilmu, lakini mtoto ndio ampeleke madrasa akasome ilmu. Sivyo, watoto bado hawajakuwa na uwajibikaji wa ilmu. Mtoto kabla albulugh hajakuwa na ulazima wa kufanya ibada yote, hata ibada ya ilmu pia sio lazima kwake. Lakini sisi watu wazima, sisi ni lazima, ibada ya ilmu ni lazima kwetu kama ilivyo lazima ibada ya sala na zaka na haji na ibada nyingine. Sisi watu wazima ni wajibu, ni lazima kwetu kusoma kwa ajili ya kujua ibada zetu, ili ibada zetu ziwe sawa sawa, ili ibada zetu zikubaliwe. Lazima tusome, tuwe na uhakika tunaposali, tuwe na uhakika tunapofanya ibada yoyote, tuwe na uhakika kwamba ni hivi inavyotakiwa tufanye.